Ndugu zangu, kwanza niseme kwa kuwa tayari padri wetu ameshatupa neno, mimi niseme kwamba namshukuru sana Mungu katika maisha ya mama yangu mpendwa Christina Lameck Chomete. Mwenyezi Mungu aliona ni vyema apumzike katika magonjwa ambayo mmesikia. Wanadamu tulitamani sana aendelee kuwa pamoja na sisi, lakini Mwenyezi Mungu amependa apumzike. Tunaendelea kumwombea huko anapoenda kutuandalia na sisi makao, ambapo sisi Wakristo tunasema yeye ametangulia na sisi tutafuata. Raha ya milele umpe ee Bwana. Huyu anaitwa John Lameck Chomete, ni kaka yangu. Nilipokuwa nimekaa pale walikuwa wanasema yule MC ana vituko, nikamwambia ni MC lakini huyu ni kaka yangu. Lakini amekuwa akishika nafasi mbalimbali za kanisa. Msimuone hapa, ni muumini mzuri wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Mnasemaje watumishi wa Mungu? Amina. Lakini tumekuwa tukimuona ni kinara katika familia yetu, maana ni mtu anajituma na anajitoa sana. Katika familia tupo wengi, lakini wapo wachache ambao wanapenda sana kujitoa, ni pamoja na yeye. Ndugu zangu wanawake wa mkoa wa Mara, nilisahau kusema hili. Wanawake wametoka sehemu mbalimbali kuja kutuunga mkono na kutufariji. Wametoka kina mama Musoma, wako hapa. Ninawashukuru sana, naomba msimame muwapungie mikono. Lakini wametoka Rorya, wametoka Bunda, wametoka Butiama. Lakini ndugu zangu wamesimama hapa viongozi mbalimbali wakiwakilisha wabunge. Mimi niendelee kuwashukuru, na pia wamenipigia simu. Mheshimiwa Vedastus Mathayo Manyinyi anawapa pole sana, amenipigia simu, amechelewa kupata taarifa, hakuwepo. Lakini mbunge wa Tarime Vijijini pamoja na kwamba amemtuma mwakilishi, amesema atafika, lazima kutupa pole, baada ya kuwa ameniambia ana udhuru kuhusu baba yake. Ndugu zangu wanawake wa mkoa wa Mara, mimi niseme ni mwakilishi wenu, tena mwakilishi mzuri sana, mnanisikia nikiwasemea. Na mmenipa nafasi ya miaka 5 ya kuendelea kusema, kwa sababu mimi natokana na Chama cha Mapinduzi kinachoisimamia serikali, na nyie wenyewe mnamuona mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan anavyoendelea kuchapa kazi. Niwaombe tuendelee kumpa ushirikiano wa hali na mali, kama alivyoendelea kusema ndugu yetu Mkapa ambaye ni katibu wa mbunge. Sisi tutaendelea kushirikiana kwa pamoja, tutaendelea kupambana kuhakikisha tunafanya kazi kwa bidii, tutaendelea kumsemea rais wetu aendelee kufanya vizuri, tutaendelea kuyatekeleza yale yote ambayo tumeyaahidi ndani ya miaka 5. Hivyo ninaamini ilani inatekelezwa vilivyo. Hapo vipi? Baada ya kuyasema haya, ninasema asanteni sana kuja kutupa faraja. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Ninachosema la mimi nitaongea mambo matatu. La kwanza, ninashukuru Padri paroko wetu kwa ujio wake kutuheshimu kwa ajili ya kuja kuendesha huduma hii. Jamani, si Bwana ni mwema? Jambo la pili, ninashukuru wananchi wote katika mji wa Tarime kwa ajili ya kuja kutuhani. Mungu awabariki sana. Nimejumuisha kwa wote. Jambo la mwisho, jamani, mama yetu alilala tangu siku ya Jumanne, leo ni siku ya saba. Ukihesabu kwenye vidole vyako, leo ni siku ya ngapi? Ya saba. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana wanafamilia kwa ajili ya kuhudumia ili tuweze kufika siku hii ya leo. Ukoo ni mkubwa na wengine walioko hata nje ya Tanzania waweze kufika.
Na Mungu amesaidia wote wamefika. Sasa hili la mwisho ni kwamba hatutakuwa na matanga, bali tutakuwa na matanga ya wanandugu pekee. Amina. Si nimemaliza jamani? Jamani, aliyekuwa anazungumza hapa ndiye binti wangu wa kwanza, Ghati Zephania Chomete. Jamani, si mseme amina? Kwa sababu kwenye mwembe unachuma nini? Hebu tuendelee kuchuma embe kwa Ghati.
Mwandishi wa habari, kikweli huu msiba, huyu mama aliyefariki kiukoo ni mama yangu mdogo, mke wa baba mdogo, na ni mama ambaye kimsingi tumesikitika sana kumpoteza. Ni kati ya mama ambao wamekuwa na sisi miaka ya nyuma sana. Maanake kama unavyofahamu vizazi vya sasa na vya zamani ni tofauti. Maana yake ni kwamba wakati tukiishi pamoja usingeweza kujua kwamba mtoto wake wa kuzaa ni yupi na ambaye sio wa kuzaa ni yupi. Maana kwamba ni mama ambaye kimsingi alikuwa akishiriki vizuri na wake wenzake, watoto wa wake wenzake ambao ndio sasa, na ndio maana umeona tumehudhuria kwa wingi kwa ajili ya kumsindikiza. Na tumesikitika kwa kweli, na nitumie nafasi hii kuendelea kumuomba Mungu aweze kutufariji kwenye huu msiba mkubwa. Asante sana.
Naitwa John Lameck Chomete, ni kijana wa mama Christina Lameck Chomete ambaye tunamwaga leo. Mama yetu alikuwa ni mgonjwa kwa muda mrefu kidogo, ametibiwa katika hospitali mbalimbali na kwa matibabu mbalimbali, alipata stroke, lakini hatimaye Mungu ameamua kumchukua. Sisi tutaendelea kumwenzi wa kufuata yale aliyotufundisha na ambayo aliendelea kutulea, na tunaomba Mungu atusaidie ili tuweze kufikia lengo hilo. Kwa jina la Bwana Yesu Kristo, amen.
Wakati wote tumetumia nafasi hii, hizi zilitakiwa zifanyike baada ya kuzika. Nitoe shukrani kwa niaba ya wanamtaa, kwa jamii yote, ndugu na marafiki mliofika kwa ajili ya kusindikiza kumlaza mama yetu katika nyumba hii ambayo anasubiri parapanda ya mwisho. Baada ya shukrani, leo kwenye mtaa wangu mimi nimepoteza wananchi wangu wawili. Huyu mama tunamlaza leo, lakini kesho kwenye familia ya Chacha Kiginga tunamlaza Juli Chacha Kiginga. Kwa hiyo kesho pia tuna msiba ndani ya mtaa huu. Tunaomba mtuombee wale mnaoenda mbali, lakini wale mnaokaa eneo hili tuje tushiriki pamoja. Baada ya kusema hayo, napenda kwa wale wanamtaa ambao hawajaona daftari la mtaa, nendeni pale nyuma, toa kilicho taratibu zetu, jiorodheshe.
Ndugu zangu, awali yote mshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kutufikisha mahali hapa. Hali ya mvua kwa kweli imekuwa ni nzuri nzuri sana, kwa sababu kuna msemo anasema mvua na jua bora nini, nikaonekana vyote vinavutana, na ndio maana katika safari yetu kama mnavyoona kwenye mkono tumeweza kuteleza kwenye mabonde na milima, lakini tufike hapa ili kumsindikiza mama yetu Christina. Mheshimiwa Ghati Zephania Chomete ni rafiki mkubwa sana wa maendeleo ya Tarime vijijini. Kwa hiyo imembidi Mheshimiwa mbunge kwa mbanano aliokuwa nao, kwa sababu baba yake afya yake sio nzuri, akasema nimwakilishe kama katibu wake katika hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, jisikie na amani kabisa, uwe na faraja kubwa sana, kwa sababu haya uliyofanya Tarime vijijini nilikuwa natamani sana, kwa sababu MC amenipa dakika 2, nitapita kwa uchache ambao ulikuwa umemwahidi mama yetu hapa Christina, naye aje ashuhudie kipindi unapotekeleza bungeni ukiwa na kaka yako Waitara na hapa mjini Mheshimiwa Kembaki. Ndugu zangu, Tarime vijijini na kata 27 za kichama, kata 26 za serikali, lakini awali yote tuna tarafa 4, tukianza na tarafa ya Inano kwa maana ya ukanda wa juu, Kibasuka, Manga, Komaswa, Bumera. Eneo lile, dakika moja imeisha, hamna shida. Eneo lile Mheshimiwa Ghati Zephania Chomete na mbunge wetu wa Tarime vijijini wameweza kutupatia kituo cha afya milioni 500. Kwa sekta ya afya tunajipambanua, tuko vizuri. Wamewakuishia hapo, wakafika Bumera wakapiga pale kituo cha afya. Tumesogea mpaka tarafa ya Ichugu, tayari pale tumeweka x-ray kubwa sana kwa wananchi wote pale. X-ray tumeweka x-ray kubwa ya milioni 350 hapo Mheshimiwa Ghati. Kwa tuliobaki tuamini pale kuna x-ray nzuri ambayo imewezeshwa na Mheshimiwa mbunge wa Itara chini ya uongozi wa pia wa Ghati kwa kumwomba Mama Samia Suluhu Hassan. Tukipanda mpaka maeneo ya Ingwe kule tumejenga VETA sasa hivi kuokoa hali vijana wetu, kwa sababu pale ni mji wetu wa Kinyamongo, ni mji wa kibiashara.
Baada ya kuonekana kwamba wasiendelee kulima kwenda kuvuna pale nani kupigwa risasi maeneo ya Nyamongo, tumejenga VETA kubwa sana. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zetu, kaka zetu, ndugu zetu, twende tukajifunze pale kwenye VETA, na tayari milioni 250 zimeshaingia kwa ajili ya utekelezaji pale. Ndugu zangu, mambo ni mengi sana, mambo ni mengi. Awali yote tulitamani haya yote ayaone Mheshimiwa mama yetu Christina, lakini bahati mbaya mbele ya haki Mwenyezi Mungu amemchukua. Tunaamini tuliobaki tutatoa ushirikiano wa kutosha na mwezi unavyoendelea. Hii ni miaka mitatu tu ya waheshimiwa wabunge hao, tuongeze hii miezi miwili iliyobaki, miaka miwili iliyobaki, mambo yataenda bambam. Langu la mwisho, watu wa Tarime vijijini, msihame, msiondoke, mtakosa huu uhondo, maana tayari barabara yetu ya lami kilomita 88 mpaka Mugumu inaendelea, inafukuliwa mpaka inasema Mungu nisaidie hii mwezi wewe. Kwa hiyo niwaombe sana msiondoke. Mheshimiwa Ghati yuko kazini, Mheshimiwa Taro yuko kazini. Awali ya mengi zaidi, inaonekana muda ni mfinyu. Nikushukuru sana KMC, baba paroko, wajumbe wa kamati ya siasa, Mheshimiwa katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, ilani yako inatekelezwa vizuri, umetukabidhi duka na hii miaka mitatu, tunaomba hii miwili iliyobaki utaona mwenyewe. Baada ya kusema nashukuru sana. Naitwa Levi Pascal Mkapa, katibu wa Mheshimiwa Chifu Mwita Mkwabe Tara. Karibuni Tarime vijijini. Asante.
Lakini kama ambavyo nimeeleza pale na kama alivyosema Mheshimiwa mbunge Ghati Chomete, Mheshimiwa wabunge wetu ametoa taarifa za pole na rambirambi zao na amezipokea. Na msiba huu umegusa watu wote, lakini pia marehemu ambaye amefariki wakati uhai wake, Mheshimiwa mbunge Kembaki aliweza kushiriki kwenye matibabu yake kule Mwanza, wakati akitibiwa kule Mwanza. Kwa ni mtu ambaye pia Mheshimiwa Kembaki alikuwa anamfahamu, na hata alipopata taarifa hii msiba huu umegusa. Kwa jumla tuseme poleni sana na familia. Mungu aendelee kupatia nguvu, Mungu aendelee kwa faraja, na tuko pamoja na familia hii kama jimbo la Tarime mjini wote kwa ujumla kwa ajili ya faraja hii ambayo ni ya wanatarime kwa ujumla.
Chomete ambayo ni hospitali jirani hapa, hospitali ya rufaa ya Tarime, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara Musoma na hospitali ya Bugando. Shukrani kwa parokia na ya Mtakatifu Josefu mfanyakazi. Shukrani kwa serikali na viongozi wake kwa ujumla. Shukrani kwa majirani, ndugu na jamaa na marafiki. Asanteni sana na tuendelee kuwa pamoja na tumlaze mama yetu kwa upendo.